Ushawahi kufa mpaka watu wakakusanyika wakachimba mpaka kaburi?
Kwa bahati mbaya mama yetu alitutoka. Ulikuwa wakati wa mvua, lakini mvua kunyesha kwake pale ilikuwa hapana, hainyeshi.
Hainyeshi.
Kwa bahati mbaya mwanamke hatukubahatika kuzaa naye, hapana, ujambazi hapana, tuseme ni uchawi. Nikasema afadhali nimekutana nane na mtu, kumbe sio mtu bana.
Na mtu ndio, kumbe sio mtu.
Kwenye ile sehemu nikasikia sauti ya mtu analia kama vile mtu kachinjwa yani. Mzee katuambia kwamba zimeni, kama una simu zima, yani kitu chochote ambacho kina mwanga. Ukaja upepo mkali sana, ikaja sauti,
Okay.
kaongea sauti juu yetu.
Hello, mambo vipi mwana BigBongoTV? Naamini uko poa, umzima afya. Jina langu mimi ni Eze au niite EZZY. Bana, leo kuna nini? Leo niko na mgeni wangu hapa ambaye alilipa stori yake kiufupi, lakini nikaona niilete hapa kwa ajili ya manufaa ya wote. Au sio bwana? Si bro. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Nisingependa mimi nikutambulishe, labda ujitambulishe mwenyewe majina yako, halafu then tujue kimekupata nini.
Sawa kabisa. Mimi kwa majina ninatambulika naitwa Jiganga Luzalia.
Naam.
Ni mtu wa Shinyanga.
Shinyanga.
Ndiyo.
Sawa. Okay, story yako nataka yani tuichimbue kiundani zaidi.
Sawa kabisa. Ndiyo.
Kutoka pale uliniambia ushawahi kufa mpaka watu wakakusanyika wakachimba mpaka kaburi, lakini leo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu uko hai, au sio bwana?
Ndiyo.
Sasa nataka tuanzie mwanzo kabisa. Sawa, sababu ilikuwa nini?
Sawa kabisa, ndiyo.
Umepita pitaje? Ilikuwaje? Au sio bwana? Hii ni kwa faida ya Watanzania.
Ndiyo.
Sasa tuanze mwanzo. Wewe ni mzaliwa wa Shinyanga?
Ndiyo, mimi ni mzaliwa wa Shinyanga na kwenye familia niseme ni mtoto wa kwanza, na ndani ya tumbo letu tuko watatu, na watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Ndio. Naam. Sawa. Sawa.
Kwa bahati mbaya mama yetu alitutoka, ile watatu akaachwa bado mtoto mdogo sana.
Hapo mwaka gani sasa?
Ilikuwa tu mwaka 92.
Sawa.
Basi maisha yakaendelea, tukalelewa na mama wa kambo.
Sawa.
Tumelelewa vizuri tu, tumekuwa. Ifikia wakati wa kuoa, tuseme nimesoma, tukaanza shule.
Sawa.
Mimi shule nimeanza 97.
97.
97 nimaliza 2003, darasa la 7.
Sawa.
Basi maisha yakaendelea hivyo. Baadaye mwaka 2004, 2004 baba akasema nioe.
Ndio. 2004.
2004
Kwa ina maana kutoka 97 mpaka 2004, ina maana hapo ulikuwa tayari ni elimu ya msingi hiyo ushamaliza.
nimeshahitimu.
Sawa.
Basi mzazi akasema nioe.
Sawa sawa.
Kwa wakati ule na mimi akili ya kwamba niishi na mwanamke nilikuwa sina.
Hapo ulikuwa na umri gani?
Pale nilikuwa na umri wa miaka 15, si niseme
Sawa sawa.
umri wa miaka 15.
Ndio.
Kwa sababu wazee wetu si wa koloni, umeona?
Naam naam naam.
Nataka uoe bado ukiwa mdogo, umeona?
Sawa sawa.
Basi mimi sikubaliana nalo. Kwanza nikawa mtu ambaye situlii nyumbani, nikawa huyo, kwanza nikawa mcheza ngoma.
Cheza ngoma.
Umeona? Basi baba akanitafutia mwanamke, bwana.
Kwenye ngoma hapo sasa nikurudishe kwanza.
Ndio.
Kwenye ngoma hizo, ngoma za hizi au zile za asili zile.
Ngoma za asili za kijijini zile za asili, asili yetu.
Sawa sawa.
Basi nikawa mcheza ngoma hivyo.
Naam.
Umeona, mara mida mingine baba anakufuata kule kwenye ngoma na kurudisha nyumbani. Mara nyingine unamtoroka tena hivyo hivyo. Basi baba baadaye akakata tamaa kwamba basi utajijua mwenyewe, umeona? Basi nikaendelea hivyo. Mimi baada ya tuseme mwaka 2009, 2009 basi likaja wazo la kwamba mimi nifanyaje nioe, naishi na mwanamke.
Sawa.
Basi kweli nikatafuta mwanamke nikapata.
Sawa.
Umeona? Mwanamke nikaishi naye.
Kwa bahati mbaya mwanamke hatukubahatika kuzaa naye.
Sawa.
Tuliishi naye zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10. Umeona? 2013.
Sawa.
Niko kwangu sasa, nimeshakuwa na kwangu sasa, nina mji wangu.
Okay, lakini sasa miaka 10 na ngapi ya kuishi na mwanamke alafu bila mtoto, hiyo ilikuwaje au kulikuwa na?
Umeona? Hiyo mazingira yani kila ukijaribu uchunguzi yani sikupata jibu, lakini nilikuwa naambiwa tu matatizo ya tumbo, umeona?
Sawa.
Mwanamke, umeona?
Okay.
Jaribu kwa waganga wa kienyeji lakini hapana. Haikubahatika kupata ujauzito. Umeona? Mpaka leo hii. Basi mwaka 2013 nilikuwa nafanya biashara zangu tu vizuri tu.
Sawa.
Na Mungu alinijalia kweli, nilipata nikajenga vizuri.
Sawa.
Umeona? Nilikuwa nauza nguo. Nilikuwa nafuata nguo Mwanza, narudi hivyo natembeza magulioni. Biashara ilinikubalia. Nilikuwa nilipata sana mali.
Sawa.
Umeona? Basi siku moja natokea Mwanza. Nilifika pale kwangu ilikuwa mida ya saa 12 jioni.
Sawa.
Maana nikafika pale kwangu nikashusha mzigo.
Ndio.
Basi mke wangu yule alikuwa ameenda kuchunga, baadaye akarudi.
Sawa.
Umeona? Sasa akarudi, nimerudi muda nimerudi. Basi akaendelea na majukumu yake ya kike. Umeona? Basi mimi nilikuwa pale nje nikamwomba mkeka nikajilaza pale nje.
Sawa.
Umeona?
Hiyo jioni sasa nirudishe pia kwenye msema mkeo hapo alikuwa ameenda kuchunga.
Jioni saa 10
Maana ulikuwa mfugaji, unafuga.
Ni ng'ombe za nyumbani pale kwa sababu silikuwa tunapeana zamu kuchunga.
Sawa sawa. Okay.
Umeona? Sasa ilikuwa zamu ya kwangu, ikabidi yeye asimamie.
Sawa. Sawa.
Umeona? Sasa mida ile ya saa 12 ile jioni.
Jioni. Sawa.
Umeona? Nilikuwa nimejilaza pale ukutani. Umeona? Bado nikashtukia ndege akapita kwangu karibu na mimi, umeona?
Sawa.
Nikasema huyu ndege mida hii anatafuta nini, umeona? Baada ya kusema hivyo, kumbe mke wangu sijajua naye machali yake alivyokuwa naye, umeona? Akatoka mle jikoni, umeona, akaniuliza vipi? Kuna kitu kimepita hapa lakini sio salama.
Sawa.
Umeona? Kweli ndege amepita hapa. Amepita ndege. Sasa kusema hivyo mimi yani kwa wakati huo fahamu nikapoteza, umeona?
Kapoteza muda huo.
Poteza kabisa fahamu zote, umeona? Basi mimi kuja kupata fahamu, kaja kupata fahamu kesho yake mida ya saa 4.
Sawa.
Umeona, niko kitandani. Umeona, kitandani pale kwa sababu nilipopata fahamu nikakohoa. Nilipokohoa pale nikafumbua macho, nikamwona mzazi wangu yupo, babangu.
Sawa sawa.
Umeona, na kakaangu walikuwa wamekaa.
Sawa.
Kuna watu wengine walikuwa wamekaa humo ndani. Nilipokohoa wakaniangalia. Kuniangalia pale, mimi nikauliza kwani vipi? Bwana, sisi tulikuwa tumejua kabisa kwamba tumefanyaje, mtu tumesha mkosa tayari.
Ushakukosa.
Hapa kulikuwa na watu wameandaliwa, shaandaliwa kufanya kuchimba tu kaburi.
Sawa sawa.
Umeona kweli, iliniuma sana. Nililia ndani mule.
Sawa.
Watu ambao walikuwa nje wakasikia sauti. Umeona, watu wakaanza kufanyaje? Kutawanyika.
Tawanyika.
Wakatawanyika. Basi tukabaki mwanani kwenye familia pale, familia ikabaki pale.
Familia. Sawa sawa.
Umeona? Basi wakaanza kunielezea tu ilivyokuwa, na mimi nakumbuka ile ambavyo mke wangu ananiuliza uliza pale, ndio pale nakumbuka yale. Sasa kutokea pale mpaka kufikia wakati ambao nikapata fahamu, sikutambua.
Ndio.
Wakaanza sasa kunisimulia tu wao, umeona, kwamba sisi tumekukuta huko kwenye hali hii tu, umeona, tumejaribu kufanya namna lakini hapana, haikuwezekana.
Sawa sawa.
Umeona, ikabidi tu tukubaliane na hii hali ambayo
Sawa sawa.
Sawa sawa. Naiona hapa.
Tunaiona.
Ndio.
Umeona? Kusema kweli da. Basi ni jambo tumshukuru Mungu kwa vile nimepata fahamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Basi ni tukaendelea hivyo, nikawa mzima tu.
Sawa sawa.
Umeona? Tukakaa mpaka jua likazama siku hiyo.
Sawa sawa.
Umeona? Kesho yake nikasema hili ilikuwa tatizo. Nami nikiendelea kukaa hapa siwezi kwa mbeleni inakuwaje.
Ndio, itakuwa changamoto. Sawa sawa.
Inabidi na mimi nifanyaje? Nisimame na kumuomba Mungu.
Sawa sawa.
Umeona? Nami bwana, kesho yake ile asubuhi nikawa kama nipo, lakini kwa nimeshapanga kwamba niondoke na mimi niende kufanya namna yangu ambayo najua mimi.
Sawa
Basi bwana, mimi nikaondoka ile asubuhi mida kama saa 3 hivi.
sawa.
Sasa kuondoka kwangu, kumbe mke wangu naye kama kashajua kwamba mimi naondoka, umeona, kanifata. Kanipata kule ninakoenda kule. Kaniuliza vipi unaenda wapi? Mimi nipo. Nilikuwa sitaki ajue kwamba
Kwa ina maana yani hiyo safari ya kutoka sasa kwa ajili ya kuangalia angalia, ina maana yani hakutaka ajue yani.
ajue.
Sawa. Labda ulikuwa na mashaka yoyote kuhusu mke wako na nini?
Sikuwa na mashaka na mke wangu.
Sawa.
Umeona? Ila sikutaka tu kwamba ajue.
Sawa sawa.
Umeona, wanawake hawezi kumwamini kila sekta.
Sawa kabisa kabisa.
Umeona? Bwana, ikabidi nimwambie tu mimi nipo. Kaniambia bwana, wewe unaondoka, ila nenda, kwa sababu unaenda kutafuta, unajitafutia ni uhai wako ambao unalinda ni uhai wako. Mimi siwezi nikakuzuia unakoenda.
Kabisa.
Umeona? Lakini ninachohitaji niachie nini matumizi, kwa sababu unakoenda si haijulikani utarudi lini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Bwana, ikabidi kweli nimwachie, nikamwachia matumizi kwa na mtu. Kuna mtu ambaye nilikuwa nimewasiliana naye mwenye bodaboda.
Sawa.
Basi mtu yule nampa matumizi, naye kafika wa bodaboda, kabidi tuondoke. Nikaondoka nikaenda kwenye usafiri, akanipeleka kwenye usafiri.
Sawa sawa.
Umeona? Ikabidi bodaboda akanipakia, tukaondoka, akanipeleka mpaka kwenye stendi.
Sawa.
Stendi ikabidi ni kwanza mimi sijui naenda wapi,
Sawa sawa.
lakini moyo unanituma kwamba niende sehemu yoyote ile.
Nenda. Kwa ina maana safari ya kutoka nyumbani pale, ina maana wewe ulitoka unajua naenda sehemu, lakini ulikuwa hujui ni wapi.
Umeona? Yani sijui kwamba naenda wapi, lakini nikafika stendi pale.
Sawa. Sawa.
Nilipofika pale nikauliza basi moja, hii inaenda wapi? Inaenda Kigoma.
Kigoma.
Niliposema Kigoma, nauli shilingi ngapi? Kaniambia 25,000 kipindi hicho.
Kipindi hiko. Sawa.
Umeona? Kalipa nauli. Kaondoka mpaka Kigoma.
Sawa.
Umeona? Fika Kigoma, kashukia Kasulu pale.
Sawa.
Nikajiuliza hapa niende wapi? Umeona? Kuna jamaa mmoja pale Kasulu pale nikamfuata pale jamaa, nikamuuliza, nikaanza tu story naye. Jamaa, mimi shida yangu ni kuuliza waganga wa kienyeji yani.
Okay, Kasulu.
Umeona Kasulu pale. Jamaa kanielekeza kuna mzee fulani. Umeona? Ni mtaalamu sana. Kabidi jamaa nipe maelekezo vizuri ili nifanyaje niende kwa yule mzee.
Sawa.
Kabidi kwanza jamaa akasema wewe nikupeleke kabisa kama unataka nikupeleke mpaka kwa mzee huyo.
Mpaka kwa mzee mwenyewe.
Bwana nipeleke. Umeona? Jamaa kukataa, tukaondoka tukafika kwa yule mzee. Umeona? Basi yule mzee afika pale kamkuta na watu wengi. Kwa baadaye aliniita, kuna mgeni fulani ametokea sehemu fulani, kama kajua namhitaji.
Yaani mganga mwenyewe kabla wewe hujasema umetokea sehemu fulani, yeye ashajua.
Kashajua.
Okay.
Basi nikafika pale, nikaingia mle ndani. Basi nilipoingia akaanza kunielezea matatizo yangu yote kabisa ambayo nimetoka nayo nyumbani.
Mpaka unafika.
Yaani mpaka nafika kwake.
Ah.
Yaani kanielezea kila kitu.
Okay.
Mimi sikuwa na mengi, nikamwambia mzee, kikubwa mimi nataka shughulikia na mwili wangu.
Sawa sawa.
Sitaki mambo mengi, kikubwa Nataka uhai wangu ili simamie uhai wangu.
Sawa sawa.
Sababu ambacho nimekutana nacho ambacho umekiona humo ndo kilichonitokea. Umeona? Mzee akasema haina shida. Umeona? Kaniomba 300,000.
300,000.
Nimwambia hela sio shida.
Wewe shughulikia.
Wewe shughulikia mwili wangu. Kampa hela, kanishughulikia.
Sawa sawa.
Lakini moyo unanituma kwamba na hapa sifanyi vizuri, inabidi niendelee ku mbele tena.
Koko.
Nilikaa kwa mzee yule kama wiki 2 hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Kabidi aniage, nikamwambia ila sasa unaniaga lakini siwezi nikarudi nyumbani, naenda kwa mjomba kwanza Katavi Mpanda.
Sawa sawa.
Haina shida. Unaona? Kaniaga pale, mimi nikaondoka nikaenda Mpanda kule Katavi kwa mjomba. Kwa mjomba nikamwelezea matatizo yangu, kaniambia hivyo bwana, twende kuna sehemu nikupeleke sehemu nyingine.
Tena sehemu nyingine.
Kabidi anivushe. Kavuka akanipeleka sehemu na Kongo kule nchi
Kongo.
Kongo. Nimeenda kukaa kwa mzee mmoja. Mzee yule alikuwa hana nyumba, yani hana hata nyumba, yani amekaa kichakani yule mzee porini.
Polini huko.
Lakini ulikuwa wakati wa mvua, lakini mvua kunyesha kwake pale ilikuwa hapana, hainyeshi.
Hainyeshi.
Sasa nilikuwa najiuliza sasa hapa ukitaka chakula mnakula wapi? Sasa mzee yule akaniambiaje, we ukijisikia njaa we niambie. Umeona? Basi nilikuwa wakati wa kujisikia njaa namwambia, na niambia nenda kakae pale chakula kitakuja.
I say
Nikasema nikiokopa sana kula hapa itabidi nitafanyaje, nitakufa na njaa.
utakufa njaa.
Itabidi nizoee na hii hali Kongo.
Kongo huko.
Basi mzee nilikuwa hivyo hivyo, nilikaa mwezi mzima.
Mwezi mzima. Kwa ina maana sasa huo mwezi mzima alafu kilikuwa kipindi cha mvua.
Mwezi mzima.
Na ile sehemu mnakaa yanakukuwa na nyumba. Alafu mvua yenyewe.
Hapana kabisa. Hainyeshi pale kwake, lakini mnalala vizuri tu. Umeona? Watu wengi wanakuja wanaenda hivyo hivyo. Umeona?
Okay.
Basi siku ya kuniaga yule mzee kaniambia, bwana, leo nataka nikuage urudi kwenu ulikotoka.
Sawa.
Umeona? Sasa umeona ile nani jiwe, ilikuwa kuna jiwe pale. Nenda kwenye jiwe lile kakae, lakini kitu ambacho utakachokiona mwilini mwako kikitokea usishtuke, wewe kaa hivyo hivyo. Umeona? Nikaenda kukaa pale. Umeona? Basi kwa muda mchache katokea chui. Umeona chui?
Chui.
Chui akaja kasimama huku, kasimama mabegani na miguu mingine akashika kiunoni kwangu huku. Umeona? Alipotoka, aliponiachia akaacha alama. Umeona? Alipoacha alama nikaona dawa tena inapakwa, lakini mtu ambaye anapaka simuoni.
Umuone.
Umeona? Nikaona fresh tu, haina shida.
Ndio.
Umeona? Bwana mzee akaniambia we rudi. Rudi ulikotoka. Nikarudi mpaka nyumbani. Umeona? Basi niliporudi nyumbani nikaendelea kukaa, ila kuna wabaya wangu ambao walikuwa wananifanyia, kumbe
Sawa sawa.
walikuja wengine kuonekana, wengine walipoteza maisha
Okay, baada ya kutoka kule Kongo sasa.
baada ya kutoka kule.
Sawa.
Umeona? Basi kaendelea maisha hivyo. Umeona? Sasa mimi nikawa kama kitu ambacho kinataka kutokea kwangu nakiona kabla.
Okay. Ukiona kabla.
Umeona? Kabla ya kutokea, au naambiwa kabisa kwamba inatakiwa sasa hivi ukae hivi.
Hiyo kuna kitu kinakuja.
Umeona? Kuna kitu kinakuja.
Sawa.
Umeona? Bwana, hivyo maisha yangu yakaendelea hivyo. Umeona? Basi kuna siku moja nikasema kuna mtoto wa nilizaa pembeni.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa bwana huyo mtoto akasema siku moja nimpelekee nini nguo. Sasa nikaenda. Nilipoenda pale ilikuwa mida saa 10, nikakaa tu mpaka usiku. Umeona? Usiku ikabidi nifanyaje, nilale pale.
Sawa sawa.
Umeona? Basi nikalala. Mnamo ilikuwa kama saa 6 usiku.
Sawa.
Kwanza ule mlango tulipolala na yule mke wangu ambaye nilimzalisha yule nilizaa naye,
Ulizaa naye sasa. Hiyo sasa ilikuwa ni sehemu nyingine na au labda ni sehemu ile tu ila tu kama hapa na pale tu au ni sehemu nyingine mbali zaidi?
ni sio mbali sana, yani tuseme kijiji jirani, kilikuwa kijiji jirani.
Sawa sawa.
Basi bwana, nje ikawa kama watu kuna sherehe usiku wa saa 6, kama watu wanatembea, mara mlango ule kama vile unafunguliwa.
Sawa, usiku huo.
Basi yule mke wangu, yule dada niliyozaa naye, nikamuuliza kwanza, yeye akaniulizaje, mbona ulali? Kamwambia bwana, usingizi hauji, ila kuna kitu nje, we usikii, we lala bwana, achana nazo. Mimi sikulala. Sikulala. Baadaye zile nyumba za kijijini sina ilikuwa yani ile nyumba ilikuwa ina nguzo ya mti, ule mti sasa umechimbiwa chini mpaka juu, umeona? Sasa ikawa kama mtu anashuka kwa ile nguzo, anashuka chini, umeona?
Kweli nguzo anashuka chini.
Nikasema hapa kuna kitu hapa, umeona?
Sasa bure.
Kuna kitu hapa. Sasa mimi silali, kwanza inabidi niondoke hapa usiku huo huo.
Sawa. Usiku ule ule.
Umeona, imefika kama saa 7 hivi, naelekea saa 8. Sema nikavaa, kaniuliza vipi, mbona unavaa, unataka kwenda wapi? Nipo tu. Nikavaa nguo zangu, nikaenda kufungua mlango, nikaondoka. Umeona? Ilikuwa kijiji jirani kwa sababu nienda kwa mguu tu.
Sawa sawa.
Kaanza kutembea usiku.
Usiku.
Usiku huo. Umeona? Sasa kufika kijiji chetu kulikuwa na mbuga pale.
Sawa.
Kwanza watu walikuwa wanaogopa sana kupita pale usiku.
Usiku.
Umeona, mimi ikabidi nimuombe Mungu kwa Bwana nifikishe salama.
Sawa sawa.
Umeona? Nilipo
Sasa ngoja kwanza. Kwenye ile mbuga sasa watu walikuwa wanaogopa kupita usiku. Kulikuwa na mazingira ya uchawi au ujambazi, kwa sababu kwa sehemu kama hizo labda unakuta sehemu watu wanaogopa.
Tuseme
Labda kuna uchawi kama hivyo au labda kuna ujambazi wa hivyo na nini.
hapana, ujambazi hapana. Tuseme ni uchawi, kwa sababu mazingira ambayo yalikuwepo kwenye sehemu ile ni ya kichawi. Kwa sababu unaweza ukapita pale ukaona kama kuna gari unakutana nayo, lakini mpaka utapita huoni gari, lakini ulikuwa unasikia taa za gari zile zinawaka inakuja.
Uchawi uchawi. Sawa. Sawa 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 sawa.
Umeona, unajua kabisa hapa ni mazingira ya uchawi.
Ya uchawi ndio.
Umeona? Basi nilipofika pale nami umeona, kwanza nikaona kama tunakutana na mtu amebeba junia.
Okay.
Umeona?
Saa 8 za usiku
Saa 8 ya usiku amepakia kwenye baskeli. Umeona? Na nikasema afadhali nimekutana na mtu.
na mtu ndio.
Kumbe sio mtu bana.
Kumbe sio mtu.
Umeona? Nilipopita pale sijamuona, umeona? Nilipopika hatua kidogo kwenye nani? Kwenye ile sehemu, nikasikia sauti ya mtu analia kama vile mtu kachinjwa yani.
Ndio.
Umeona? Nami kaja roho ya kwamba hapa inabidi nifanye nikimbie.
Kimbie ndio.
Umeona? Nikaanza tu kukimbia taratibu. Umeona? Kimbia nikakimbia. Umeona? Mbele tena nikaona kama pikipiki zina nakutana nazo zimenimulika kabisa hivi taa.
Sawa sawa.
Umeona? Nikasema labda kuna watu wanafanyaje wanapita.
Ndio.
Zinakuja, nilipokaribia kwangu sijakiona, taa zikazima.
Sasa zikapotea.
Pikipiki sijaona. Akasema hapa ni uchawi kabisa. Umeona?
Sawa sawa.
Basi ikabidi nikapita tu, lakini nikafika tu salama, sijapata tatizo lolote mwilini mwangu. Umeona?
Sawa.
Bwana, mimi matatizo ambayo nimekutana nayo ndo hivyo, umeona?
Sawa sawa.
Lakini niseme kwamba nilisaidiwa sana na watu ambao wanajua wataalamu.
Sawa sawa.
Umeona, kwa hatua ambayo mimi nilifika, nilifikia sehemu mbaya sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona?
Na baada ya kufika nyumbani sasa, naamini maisha yaliendelea fresh, au sio bwana?
Kwa maisha niseme kwamba maisha yangu baada ya kurudi Kule Kongo maisha yangu niseme kwamba kwanza yaliyumba.
Sawa. Sawa sawa.
Umeona? Yaliyumba. Kwanza ile roho ya kusema kwamba niendelee kukaa sehemu hiyo kawa haipo.
Sawa. Sawa sawa.
Kabidi nifanyaje? Kwanza nikabidi niuze hiyo sehemu.
Sawa.
Umeona? Nikawabidi nikajiuliza niuze? Hapana, nikasema niuze nyumba.
Sawa.
Ile nyumba nikaiuza. Nilipoiuza ile nyumba nikahama. Umeona, nikaenda Katavi kule kwa mjomba kule.
Kwa mjomba kule.
Sasa kwa mjomba kule nikaenda kule. Umeona, ilikuwa kama mwezi wa 10. Nafika nikapata nikakodi majaruba kule kulima.
Muda huo sasa unayo yule mke wako yule.
Niko naye huyo huyo mke wangu huyo. Umeona? Nikakoti kama eka 4 hivi. Umeona? Sasa ilipofika wakati wa kulima kule, kumbe hiyo sehemu ambayo nilipata ilikuwa kwenye eneo la reserve.
Sawa.
Ifika wakati ule watu walipigwa sana. Tulikimbia sana.
Sawa.
Nyumba zilichomwa sana. Umeona?
Ilikuwa ni sehemu ya, yani sehemu kama ya serikali, yani sehemu zile kama za hifadhi zile, sawa.
Ni eneo la serikali. Kumbe watu kusema watu kumbe waliingia tu.
Waliingia okay.
Walipitiliza sehemu ambayo wao ramani ya umeona?
Sasa ilibidi wawe.
Basi wenyewe wakasema hii itapita, itapita, tutaendelea tu kufanyaje kulima. Tukakimbia mara ya kwanza, tukarudi mara ya pili, tukaendelea kilimo. Wakaja tena tukakimbia. Tukasema hapa sasa hii hali tutaishije? Kwanza tunapokimbia tunaenda kukaa kwenye miti na mvua inanyesha, umeona hivyo hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sio maisha bana. Kabidi mimi nilifanyaje? Nirudi tena.
Kule kule.
Nikabidi nirudi nyumbani.
Sawa sawa, ambapo ndo Shinyanga sasa.
Shinyanga.
Ndio.
Nikarudi. Niliporudi kule nikakuta ile nyumba ambayo niliuza, yule mtu ambaye nimemuuzia hajaifanyaje? Hajaitoa. Ikabidi nimuongee naye, nikaongea naye kwamba bwana, mimi hii nyumba nifanyaje? Nikurudishie hela yako. Tukakubaliana. Umeona? Nikaingia kulima, nikalima, kaja nikapata dengu. Lakini baada ya kulima pale niliondoka. Umeona? Nikaja huku Dar es Salaam.
Sasa hapo kwenye kutoka Shinyanga kuja Dar sasa.
Ndiyo.
Hapo napo ni ulikuwa na connection au tu ulikuja kama ile au kuna
Yaani nilikuja sina connect yoyote, umeona? Sema niende tu nikatafute maisha.
sasa nikahangaike.
Kahangaike, kazi yoyote ambayo ikipatikana nafanya. Mazingira nilipoangalia,
Ndio.
mimi yakanishinda ya huko Dar.
Ya huku Dar sasa. Ilikuwa sehemu gani napo?
Hapa ni Manzese.
Manzese pale.
Umeona? Manzese.
Sawa.
Unaona hapa ili tu nirudi niko zoea bwana.
Sawa sawa.
Maisha sitoweza.
Kitu gani ambacho kilikushinda sasa maisha ya Dar tofauti na maisha ya Shinyanga?
Sasa kazi, shida kazi.
Kazi.
Kazi na kazi ambayo alikuwa amepata jamaa. Sasa ikabidi na yeye aanze kunitafutia kwamba na mimi niunganishe pale.
Sawa.
Sasa ikawa ngumu.
Sawa.
Umeona? Sasa jamaa akaniambia bwana, au fanya mpango huu unafanyaje? Pale magunia kushusha pale. Nikabidi niende. Sasa nitafanyaje?
Sawa sawa.
Nilishusha kama junia 3 hivi. Nikaona hii kazi mwanangu sio poa.
Kazi ngumu, sawa sawa.
Kazi hii ni ngumu.
Na hapo sasa ilikuwa mwaka gani hapo?
Hapa ilikuwa mwaka 2015.
15. Sawa sawa.
15. Ikabidi nirudi tu nyumbani. Karudi tu nyumbani. Kaendelea kupambana hivyo hivyo, umeona?
Sawa sawa.
Pambana. Niko naye tu na mke wangu huyo.
Yule yule mke wako.
Ile sasa hatujabahatika kuzaa.
Sawa sawa.
Sasa na mimi nikaanza kujiuliza sasa hapa inabidi nifanye namna ili kusudi nipate mwanamke labda naweza nikafanikiwa kizazi, labda huyu mwenzangu ana matatizo lakini nitaendelea kukaa naye.
Ambaye ana sawa sawa.
Umeona, ikabidi kweli Mungu unapopanga, Mungu akanipokea. Mwanamke nikapata, Umeona, nikapatika tukazaa naye.
Sawa sawa.
Umeona, mtoto mmoja wa kike
Sawa sawa. Huko huko Shinyanga sasa.
Shinyanga huko. Umeona, basi kaendelea kuishi nao hivyo hivyo. Umeona, huyu mke wangu naye nikaendelea kutafuta kuna namna ya kwamba ili apate kizazi.
Sawa, kizazi sasa. Ndio.
Umeona, sabidi tukaambiwa kwamba nendeni Muhimbili Dar es Salaam, kule kuna watu wanasaidiwa, kuna kienda hospitalini naweza mkapatiwa, kuna vidonge unakunywa, umeona, kinasogeza kizazi.
Sawa.
Bwana, nilikuja kweli mpaka Muhimbili tukapatiwa vile vidonge. Basi kwa watu jinsi unavyokaa na watu, kuna mtu akaniambia bwana, kuna mtaalamu fulani hivi haya matatizo anayaelewa, mke wako achelewi atabeba ujauzito. Yuko wapi? Yuko maeneo ya Manzese. Manzese MDZ ni sawa. Bwana, ikabidi anipeleke. Nikaenda kwa yule mzee. Nilipofika kwa yule mzee kaniambia sasa inabidi mje jioni muda ya saa 12. Umeona? Ile ni niwaangalie vizuri.
Sasa baada ya kufika pale kwa mzee ilikuwaje?
Pale kwa mzee tulipofika pale, tulipoingia kwenye chumba, umeona? Mzee katuambia kwamba zimeni, kama una simu zima, yani kitu chochote ambacho kina mwanga, yani zime kabisa.
Ndio uzima.
Tukazima, ukaja upepo mkali sana, umeona? Mkali sana. Tukajiuliza hapa itakuwaje sasa? Umeona? Baada ya muda mdogo upepo ukakata. Ulipokata ikaja sauti,
Okay.
kaongea sauti juu yetu.
Sasa juu ya paa.
Umeona? Juu ya kuna mtu akanatusalimia,
Sawa sawa.
tukaitikia, sikuwa mwoga.
Sawa.
Umeona?
Huyo mtu alikuwa kiume au wa kike?
Yaani alionekana ni mzee, kwa sababu sauti ambayo ilitokea ni sauti ya mtu mzee, yani ni wa kiume.
Sawa sawa. Bana nikukatisha.
Umeona?
Nafikiri kwa ajili ya muda, muda wenyewe hautoshi. Sasa next time nitakutafuta
Ndiyo.
tujue pale kwa mzee baada ya kusikia sauti huko juu ya bati, huko juu ya paa, kiliongeleka nini, na baada ya kutoka hapo ilikuwaje na maisha yaliendaje.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikushukuru sana kwa kufika katika studio zetu za BigBongoTV.
Sawa kabisa. Ndiyo.
Jina langu mimi ni Eze na ulikuwa mwanzo wa kipindi mpaka mwisho hivi nahitimisha. Au sio bwana? Kwa stori kama hizi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio kama haya. Au sio bwana? Naamini stori hii imekufundisha. Naamini stori hii imekujenga. Kupitia stori hii pia kuna mtu ambaye amejifunza mengi mengi mengi. Au sio bwana? Mimi sina mengi. Nafikiri tutaonana tena wakati mwingine.